Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Thumma amma ba'du, ayuha al-ahibba, tunakutana tena katika majlis nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu Zawadi kwa Mgonjwa, Hadiyatun Lilmaridhi. Mtakumbuka kwenye majlis iliyopita tulizungumzia au tulikuwa tunahitimisha habari za ruqya, zunguo, ponyo, yani aya za kusomwa na dua za kusomwa kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tukaahidiana kwenye kipindi cha leo tutazungumzia dua maalum tulizofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam anazotakiwa mtu kuziomba pale anapokuwa na msongo wa mawazo na huzuni. Lakini tukaeleza kabla ya hilo tutumie pia fursa vizuri kutaja alama za kumjua sasa msomaji sahihi wa ruqya na yule msomaji ambaye amejivalisha vazi la kusoma ruqya kumbe ni mganga wa kienyeji. Fahadithuna al-yawm biikhtisar an alamati as-sahir. Leo insha Allah taala tutazungumza kwa mukhtasar alama za mchawi. Na hapa mchawi hatukusudii tu ile anayeruka usiku na kuwanga, lakini pia tunakusudia alkahin, anayewatibu watu kwa namna isiyofaa kisheria, kwa namna ya kichawi, kwa namna ya kishirikina, ili Muislam uwe katika maisha ya tahadhari, kwa sababu ukienda kwa mchawi tayari unahatarisha Uislamu wako na tayari unatengeneza mazingira ya swala zako kutokukubaliwa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man ata kahinan au arrafan lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, au kama qala alayhi salatu wassalam, atakayemwendea kuhani au mpiga ramli swala zake hazitakubaliwa kwa idadi ya siku 40. Na katika hadithi nyingine, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayemwendea kuhani mpiga ramli akamsadikisha akamwamini kwenye yale anayoyasema, huyu anakuwa ameikufuru Qur'an, amekikufuru kile kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa huwa al-Qur'an. Kwa hiyo ni vyema tukajua alama za mchawi ili tumwepuke, kwa sababu wengine hughurika na aina ya matibabu ya dhahiri yanayoonekana kwa mtoa matibabu. Wengine husema sisi tunatibu kwa vitabu, hata uchawi nao umeandikwa kwenye vitabu. Japo watu wakisikia tunatibu kwa vitabu wanaamini kwamba huyo mtu anatibu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Ni lugha ambayo wengine wanaitumia kwa ajili ya kuwatapeli watu. Kwa hiyo ni vyema kuzijua baadhi ya alama, itakusaidia hata ikitokea umeponyokwa, umekwenda kwa yule ambaye ulihisi ni araqi, yani mtu anayetibu kisheria, lakini kupitia hizi alama huenda ukazinduka ikawa ni sababu ya kuachana naye. Wanazuoni wametaja alama kadhaa kwa mujibu wa experience na uzoefu, na hizi alama zimetajwa na baadhi ya wataalamu wa ruqya ya kisheria. Miongoni mwa hizo, miongoni mwa alama za mganga wa kienyeji asahir, yasalu an ismi almaridhi wa ismi ummihi. Kwenye kutaka kumtambua mgonjwa anauliza jina lake na jina la mama yake, haulizi jina la baba. Unaitwa nani? Naitwa Hassan Muhammad. Yeye hataki hii Muhammad, anataka jina la mama yako. Kwa hiyo ubini anauegemeza kwa nani? Kwa mama. Ile hali kisheria haiko hivyo. Kisheria ubini unakwenda kwa baba. Allah azza wa jalla anasema ud'uuhum liabaihim huwa aqrabu inda Allah, kila mtu aitwe kwa jina la babie, isipokuwa Isa mwana wa Maryam, kwa sababu hana baba, Ndio maana anaitwa Isa ibnu Maryam, lakini sisi wengine tuliosalia tunao wazazi wetu. Kwa hiyo mchawi katika alama kubwa anamuuliza mgonjwa jina lake na jina la mama yake, jina lake na jina la mama yake. Ukiona unaulizwa jina lako nani, mama yako nani, tia mashaka hapa. Si vibaya arraqi msomaji kulitambua jina la mgonjwa, lakini basi uwe ni utambuzi ule wa kisheria. Unaitwa nani, baba yako nani, khalas, hiki ni kitu cha kawaida. Lakini unaitwa nani, mama yako nani, mama wa nini? Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kijini, utaratibu wa kishetani. Aidhan, katika alama asahir yatlabu au yatlubu shay'an mimma yattasilu bilmaridhi kashari wa ghairihi. Pia katika alama za kumjua mchawi, anaweza akahitaji kitu chenye mahusiano na mgonjwa, kama vile nguo ya mgonjwa, nywele za mgonjwa, sijui kucha za mgonjwa, masharubu ya mgonjwa, ndevu za mgonjwa na mfano wake. Umekwenda labda wewe ndio mgonjwa, anakwambia niachie nguo yako, inawezekana vesti, kilemba au mfano wake. Unaweza ukaambiwa nenda kanywe nywele kidogo utuletee. Na haya yanatokea hata kwa yule ambaye amekwenda kwa mganga anataka kumroga mtu. Mganga anamwambia lazima ulete kitu cha huyo mtu, tuletee hata nguo yake, tuletee sijui kitu gani, tutamroga. Na hata Mtume alayhi salatu wasalam jinsi alivyorogwa ilikuwa hivyo hivyo. Aliporogwa na yule Myahudi Labidu ibn al-Asab, alimroga kwa kutumia zile nywele zilizobaki kwenye kichana anachojichania Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akachukua hizo nywele akafunga funga na vitu vingine akatumbukiza kwenye kisima. Kwa kadiri Allah azza wa jalla, Mtume akarogeka. Kwa hiyo katika alama za kumjua mganga wa kienyeji, mchawi ambaye si raqi wa kisheria, ni kuomba kitu ambacho kina mahusiano na mgonjwa. Kama umekwenda wewe mwenyewe ndio mgonjwa, atakutaka labda nipe ndevu zako kidogo kama mwanamume, au nywele au nguo au kucha au malaika au mfano wake. Kwa hiyo ukiona tabibu anakuuliza hizi habari, zinduka, hapo upo kwa mganga wa kienyeji, fanya haraka sana uondoke. Aidha, katika alama, yatlubu hayawanan bisifatin muayyana, anaweza akaomba aletewe mnyama mwenye sifa maalum. Inawezekana mbuzi, kondoo, ng'ombe. Na mara nyingi rangi zao wanazopenda ni rangi zenye kizakiza. Utasikia lete nyekundu na nyeusi, yani mbuzi labda mwenye rangi nyekundu na nyeusi. Na imefikia kwa baadhi ya jamii hata kuku mwenye rangi hizi anakuwa ni dili sana, bei yake sio bei ya kawaida. Yani kuku aliyechanganya rangi tatu, nyekundu, nyeusi, nyeupe. Waganga wanawapenda sana hawa. Kuna siri gani? Allahu alam. Lakini ukiambiwa lete mnyama mwenye rangi fulani, mara nyingine kutoa sadaka ni sababu ya shifa, lakini kwenye sadaka hakuna sharti la rangi kwamba lazima awe mweupe, lazima awe mwekundu, lazima achanganye nyeusi na nyekundu. Hapana. Inawezekana mgonjwa mwenyewe tu akaamua kutoa sadaka, kama ni kuchinja mbuzi, kondoo, ng'ombe wa rangi yoyote, ili mradi ana afya yake nzuri, anafaa kutolewa sadaka. Lakini mganga wa kienyeji atakwambia labda niletee jogoo kishingo, kuku kishingo mwenye rangi nyekundu na nyeupe. Ukishasikia haya ujue hapo unaumizwa, unaingia kwenye ushirikina. Kwa inawezekana akaomba kuku, bata, mbuzi, ng'ombe au mfano wake katika vichinjwa, lakini zaidi anakuwa ni mnyama ambaye ana sifa maalum, na mara nyingi hizi sifa zinakuwa kwenye rangi, na inawezekana pia sifa zikawa katika maumbile ya huyo mnyama, labda asiyekuwa na pembe, labda mwenye pembe moja, labda aliyekatwa sikio moja. Hapa anakamilisha matakwa ya shetani, sababu lengo lake ni kumwagia damu shetani, kumtii shetani. Na mara nyingine unasikia kabisa kiti anataka mbuzi mwekundu. Kiti wewe unajua ni nani? Jini hilo. Na sisi hatuchinjii majini, tunachinja kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo unapochinja kwa ajili ya shetani Ibilisi, hata kama utasema bismillah, hicho kichinjwa ni haram. Limadha? Liannahu dhubiha lighairi llah, kichinjwa hicho kimechinjwa kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Bismillah haihalalishi kichinjwa hicho. Kwa hiyo wengine wala hawana staha, anakwambia kabisa kiti ili aridhie, amesema achinjiwe jogoo wawili na mbuzi mmoja mwekundu ili upone haya maruweruwe na haya majini. Mtu anatoa ushirikina huu. Kwa Kwa hiyo katika alama, na hii ni alama ya tatu, an yatluba minka hayawanan bisifatin muayyana, ni huyu tabibu mganga akwambie umletee mnyama mwenye sifa maalum. Hii ni alama katika alama zao. Aidhan katika alama, kad yaqra'u alquran, inawezekana huyu tabibu akasoma Quran, lakini huwa anaongeza baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuelewa ni Quran au sio Quran. Anakurogonya ndani yake, anarogonya. Kurogonya ni kuongea ile lugha ambayo haieleweki lugha gani. Kwa hiyo anaweza kusoma kidogo tu, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, alafu akatia vitu vyake vingine ambavyo sio Quran. Kwa hiyo anakusomea hii Qurani ili uamini kwamba huyu anatumia vitabu, kama tunavyosema Waswahili, Anatumia Qurani. Hii Qurani ni geresha tu, huyu ni mganga mshirikina huyu. Kwa hiyo katika alama anaweza akasoma Quran, lakini yudhifu ilaiha ashyaa majhula, anaongezea vitu vingine ambavyo haijulikani, haitambuliki ni vitu gani. Kuwa na tahadhari. Aidha katika alama zao, anaweza akampa kitu mgonjwa, labda karatasi amekifunga funga, inawezekana humu ameandika baadhi ya herufi, ameandika baadhi ya namba, na anamwambia mgonjwa akichukue karatasi hiki kitupe sehemu fulani na usikifungue. Atakichukua tu ataandika andika baadhi ya vitu, atakunja kunja, inawezekana karatasi au kitu kingine chochote anampa mgonjwa. Inawezekana akaambiwa kakitie chini ya mto, kakiweke sehemu fulani, kakitupe baharini na usifungue, na wakati unakwenda usigeuke nyuma hata ukiitwa. Umeingia kwenye uchawi ndugu yangu. Ukiona tabibu wako anakufanyia haya, huyo ni mchawi, muepuke haraka sana. Aidan katika alama zao, an ya'mura almarida bi'tizali nnas muddatan min az-zaman, ni kumwelekeza mgonjwa akae mbali na watu, kwamba baada ya kutoka hapa siku tatu labda usikutane na mtu yoyote, wewe baki ndani tu. Na anakuwa katika chumba ambacho kina giza, hata mwanga wa jua hauingii pale. Inawezekana ikawa ni siku moja, mbili, tatu au baadhi ya masaa, lakini anampa hayo masharti: ukitoka hapa nenda kwenye chumba chako, funga madirisha, usiongee na mtu kwa muda fulani. Kama ilishakutokea haya, ulienda kwake, huyo ni mganga wa kienyeji, muepuke, mshirikina huyo, atakuingiza pabaya. Hii ni katika alama. Na miongoni mwa alama aidhan, an yu'ti almaridha ashiya yadfinuha fil ard, ni huyu mchawi kumpa mgonjwa baadhi ya vitu akavizike. Anaweza akampa baadhi ya vitu vya ajabu ajabu, maana yake inakuwa ni mafuvu yale ya baadhi ya wanyama, vitu vingine vya kutishatisha havieleweki. Anampa, anamwambia sasa, labda mbele ya nyumba yako pale fukia uziki, au nenda njia panda yoyote huko maporini, chimba shimo, vizike hivi na chunga usionekane na mtu yoyote. Hii ni alama katika alama za kumjua mchawi. Aidha katika alama, an yatakallama as-sahir bikalam ghair mafhum, ni huyu sasa mtu kwa ujumla uliyekwenda kwake kama mganga au tabibu, ukidhani hivyo kumbe ni mchawi, umkute anazungumza maneno yasiyoeleweka. Mara nyingine anarogonya rogonya, haijulikani anazungumza lugha gani. Wewe ni Mswahili, yeye Mswahili, lakini anazungumza maneno Kimasai si Kimasai, Kimbulu si Kimbulu, haijulikani ni lugha gani. Waswahili wanaita kurogonya, narudia tena. Alafu mara kainua kichwa, hata ile mchawi huyu. Huyu si mganga ambaye unaelekezwa uende kwake kwa ajili ya kutafuta matibabu. Aidhan min alamatihim an yatluba min almarid ashya ghariba, ni kumtaka mgonjwa amletee baadhi ya vitu vya ajabu sana. Mfano ghubari qadami alasad, anaweza akaomba aletewe vumbi la unyayo wa simba. Walipata wapi ili vumbi jamani? Au kwato ya simba utaipata wapi? Anaweza akaomba aletewe misumari, kama vile kuna ujenzi. Anaweza akaomba aletewe sindano, labda lete sindano 7. Sindano za nini? Tunakuja kushona nini? Na vitu vingine vya mfano wake.
Manyoya ya njiwa, vumbi ya tairi ya mwisho ya basi fulani. Na mara nyingine wanatajua vitu ambavyo kuvipata sio rahisi. Kwa hiyo ukisema hii mtaalamu haiwezekani, basi unaambiwa acha kiasi fulani. Hata ukimwachia hizo hela, vumbi la kwato ya simba anaenda kulipata wapi yeye kama sio utapeli? Kwa hiyo hayo yote kutengeneza mazingira kwa matibabu yaonekane magumu, na baadhi ya watu jinsi walivyoathirika, yani wakienda kwa yule anayetibu kisheria, akimsomea tu Quran na baadhi ya dua, akamwambia nimemaliza, sasa ndo nimemaliza kweli? Yani hawaridhiki mpaka waone zile heka heka. Sasa baadhi ya matapeli wanaingia hapo, huyu si haamini mpaka aone tumemfukia paka akiwa yuko hai. Kweli anafukiwa paka mbele yako pale, paka yuko hai, paka analia, lakini anafukiwa hivyo hivyo, tishwa tishwa. Mwisho wa siku unaona hii kweli shughuli imekamilika. Kwa hiyo hata wakitaka kukupiga hela wanakupiga vizuri. Huu utapeli na huu ni uchawi jamani. Kwa hiyo unapoumbwa baadhi ya vitu vya ajabu ajabu hivi, tambua kwamba huyu naye ndo mle mle. Aliwahi kuja siku moja mtu mmoja ameibiwa kitu. Unataka nini? Anasema nataka nimsomee Albadiri yule alioniibia, kama kufa afe. Na amekuja sehemu ambayo kuna mashekhe, anataka mashekhe wamsomee Albadiri. Tukamwambia Albadiri wewe kitu gani? Si ile inayosomwa na mashekhe kwa ajili ya kuwaapiza watu waliowafanyia ubaya. Tukamwambia hapana, Albadiri ni ushirikina tu. Na ukiangalia Albadiri kweli, Ahlul Badri wale wenyewe wataalamu wanatuambia sijui kuna mambo ya sindano, sijui vitu gani, yaani mkao wake ule wa kishirikina. Na imefika wakati yani watu mpaka wanatuona Waislamu hao ndio washirikina, watu wa majini, kwa kule kuendekeza mambo ya kichawi ambapo sio mafunzo ya Uislamu, na Uislamu unapiga vita mambo ya uchawi uliotokana na mashaitani. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Walimu wa uchawi ni mashetani jamani. Uislamu hauna mahusiano na uchawi. Hii ni alama katika alama zao. Aidhan, katika alama zao, mara nyingi anapokutajia mbaya wako, anaweza akataja jirani yako, jamaa yako, mtu wako wa karibu. Sikia wewe umerogwa, alikoroga nani? Fulani, jamaa yako. Wewe umetegwa na nani? Jirani yako. Unakumbuka siku fulani uliona moja mbili tatu, nakumbuka, ndio hiyo siku sasa. Kwa hiyo anakutengenezea uadui baina yako na jamaa yako, baina yako na ndugu yako, baina yako na jirani yako. Lakini hii ni alama katika alama zao. Aidhan, yastainu as-sahir biljinn wa qad yataqarrabu ilayhim bidhabhi wa ghairi dhalik. Katika alama zao ni kutaka msaada kutoka kwa majini. Wanaomba msaada kutoka kwa majini, inawezekana kwa kuwachinjia au vyovyote. Na wengine wako wazi, unasikia ngoja niongee na kiti, kiti anaelekeza hivi, kiti anasema hivi. Ukisikia kiti maanake shetani. Na ndio mara nyingine tunaona mtu anakwenda kwa mganga, mganga anainamisha kichwa kama vile anateremshiwa wahi. Naam, ni wahi, lakini ni wahi wa shetani. Na ndio maana unakuta katika alama zao mara nyingine mgonjwa anaingia kwa mchawi, akiingia tu anaambiwa wewe ni fulani, mtoto wa fulani, shida yako ni hii. Nasikia tawire, kajuaje huyu? Huyu kweli atakuwa mtaalamu. Shetani kamletea hizo taarifa. Huyo shetani aliyokushawishi uende kwake ndio anamwambia fulani anakuja kwako, shida yake ni moja mbili tatu. Kwa hiyo shetani anampa huyo msaada kwa ajili ya kuwalaghai watu na kuwaingiza watu katika batil. Aidhan, miongoni mwa alama zao ni madai ya kutambua baadhi ya vitu vya mtu kupitia tarehe yake ya kuzaliwa au baadhi ya vitu kwenye mwili wake. Umezaliwa siku gani? Ah, wewe utakuwa una nuksi. Umezaliwa tarehe gani? Ah, nyota yako hii ni fifia. Na wengine huangalia hizi alama za mkono. Kiangalia kwambia wewe bana, moja mbili, hizi mistari mistari. Anaangalia hii mistari, anakutabiria maisha yako na mambo yako. Hizi zote ni alama katika alama za wachawi tulizozitaja. Almuhim, lengo kubwa la kuyataja haya ndugu zangu ni kuwa na tahadhari. Mtume alayhi salatu wassalam wakati anataka kuwaruhusu watu kusomeana ruqya, akawaambia a'ridhu alayya ruqakum, hebu nionyesheni hizo ruqya au Nisomeeni ruqya ambazo mtakuwa mnawasomea ndugu zenu. Basi wakamsomea, mwisho akasema la basa birruqa ma lam yakun shirka, hakuna basa kusomeana na kufanyiana mazunguo maadamu hakuna ushirikina. Kwa hiyo tunaruhusiwa kusomeana ruqya, mtu kujisomea ruqya, mtu kujizungua, madamu ndani yake hakuna ushirikina. Hizi tulizozitaja ni miongoni mwa alama za waziwazi kabisa za kumtambua mshirikina. Almuhim, Muislamu unatakiwa uyaepuke haya. Unapotaka kujitibu, basi tafuta njia sahihi na namna sahihi kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allahu taala tutarudi katika mwendelezo wetu kuona adiyatul karbi wal hammi wal huzni, kama tulivyoahidiana, zile dua ambazo mtu anatakiwa azisome mambo yake yanapotinga, anapokuwa na huzuni, anapokuwa na mawazo, asa ikawa ni sehemu ya kumfariji. Hadha wabillahi tawfiq wa ila dhalikum alhin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.